What's up, good boys and girls, men and women, ladies and gentlemen? What up, this Jaluo and Pesa Nini? Pesa Nini? You watching me from where? Let me know in comment section, guys. What this TV show is taking shape now. Today we want to talk about controversial stories. Keep it locked. Guess who is in the bench? Guys, if you're watching me, ladies and gentlemen, join our hands together and welcome the one and MC Ngapi Jamo, Simpson the Boyna. How are you doing, my friend? Ah, bana huja introduce vizuri. Guys, let us join our hands and welcome the one and only Simpson the Entertainer. Wewe. Hey guys.
Oh.
Bada una energy. What is happening?
Power.
Unataka power.
Nataka power. Hmm? Nataka power.
Unajua the Simpson that I know ni ule Simpson mwenye aboeki.
Si unajua sasa bado tumeingia kwa set.
Aha.
Usiingie kukaribisha wageni kama umeingia na moto mingi.
Lazima moto ikue, but tunataka power.
Moto unajua hii ni microwave, hii si jiko.
How are you doing, my guy?
Hii si joto ya gazeti.
Aha.
Inawaka mbio ina
Inasema okay, sasa wewe ni moto ya microwave.
microwave. Pole pole tu tunaenda the heat inaenda iki catch.
You look fine, man.
Long time, my brother.
You long time, man.
Thank you for inviting me to your show. It's been a while, but I'm here.
Yeah. You are here finally.
Fungua roho. Kitu yenye unataka kuniuliza niulize.
That
I'll say it as it is, black and white.
na naona unaendelea vizuri bwana, tumbo imeanza kukuja bwana.
Unajua niko na six pack ni vile sikuwa nimepanga. Venye ulinipigia tu nikatoka. So nikirudi ndio nitaangalia maneno yake. Alafu pia nilivaa shati ndogo. Usione tumbo ni kubwa, ni shati ndio ndogo.
Guys, huyu mtu si anasikia mzuri bwana. Ona nini?
The viewers what understand. Wale wananijua wanajua ni shati ndio ndogo.
Ya kupanguza simu.
Mwanaume lazima kuwe na tumbo mahali pa kupanguzia simu.
Wacha jokes.
Huwezi kaa tu hivi. Ukimaliza kutoa simu you to wipe. Ukiwa na mtoto, mtoto atachezea wapi?
Hebu fanya example ya hiyo kitu unasema.
Unajua, saa zile uko na simu umetoka kupiga simu, halo, unatoa una. Sasa zile una tumbo, unapanguzia wapi? Ukiona wale watu wako na simu ziko na shida ya screen, ni tumbo kama hii yako sasa. Screen imecrack. See, even the viewers wanaweza witness. Safi kabisa vile ilikuwa. Tumbo inasaidia.
Sasa ya nani imecrack?
Inaitwa shock absorber. Yako si uoneshane kwa screen kama uko sure nayo.
Sina simu hapa.
Eh, juu screen haiko.
But my friend, I use Samsung. Samsung hawezi pasuka tu hivyo hivyo.
Inapasuka kwanza yako the last time I saw it ni ile yenye mtu anaweza panguzia carrot na itoe ile ngozi ya carrot juu. Unaweza gratea carrot hapo juu. Tuambia nini? Tumbo inasaidia.
Sasa mtu mwenye hana tumbo, hana pesa.
Hmm? Mtoto hawezi cheza hapo.
Simpson, what are you saying?
Utawekelea mtoto akae wapi? Si ana slide.
Kwani mtoto anakaa kwa tumbo ya mwana?
Hmm? Si ukibeba mtoto ana balance. Ukiinua mtoto hivi akibebwa anaweka mguu, unatembea na mtoto kwa barabara. Kama hana tumbo unamweka wewe. Si utachoka mkono?
Anyway, thank you for coming to this TV show. Yeah, I'm so glad much hosting you here. Yeah.
Thank you, thank you, thank
So today we want to look about just a story yenye imekuwa Kiswahili pia niko mzuri.
you.
Inatukumbatia, okay?
Kumbango.
Kitukumbati swali tatu.
Tumia tu Kisungu, tumia tu Kisungu.
Okay. These are the okay, we are all passing through these problems, okay? Yeah, so let me just ask you without wasting time. In Nairobi, are you in Nairobi?
Yes, I'm in Nairobi.
In Nairobi, between money and cheating, gani inafanyanga relationship haiendi vizuri?
Zote zina revolve around money.
Uh-huh.
Because unaweza cheat kama una pesa na unaweza cheat ukiwa na pesa.
What do you mean?
Because Nairobi relationship bila pesa haiwezi make.
So the reason why relationship huwa zinaanguka chini is because of cheating, of money.
So tuseme wewe unatokanga kwa nyumba unaachia bibi yako 50 bob. Na bibi yako anapata mtu anampatia 1000 bob every day. Hata kama ako na roho ngumu anaweza mnyima.
Simpson, I disagree with you. Bwana, mapenzi ni kituhuzi.
Let me tell you something.
Okay.
For a relationship to work, especially for a man, you must have how many P's?
Okay. 3. Number 1.
Three, three, three P's. Number one, you must be able to provide.
Number two.
You must be able to protect. And number three, you must be able to penetrate. And no man has these three qualities. We always lack one out of the three.
What do you lack?
Hmm?
You
Hiyo ni siri yangu. Sasa utapata mwenye anaweza provide na kuprotect ajui kupenetrate, bado ako na shida kwa hiyo relationship. Cheating itaingia tu hapo. Mwenye anajua kupenetrate na ajui kuprovide, bado hiyo relationship is incomplete because the wife ataenda kutafuta mtu anajua kupenetrate.
Mimi sina say hapo.
So most probably unapataka mwenye anajua kuprovide ajui kupenetrate, mwenye anajua kupenetrate ajui. Sasa hapo ndio kuna balance. Sasa unapata relationship ya ghetto inaweza survive. Ya mwizi inaweza survive kushinda ya pastor.
Because mwizi ana vizuri.
Yeah, si ana kinene. Mwizi ana kinene.
But money should not be a factor in a relationship.
You see, it will depend. But I've told you that you must have three P's.
I know.
And if one is lacking, cheating automatically creeps in. That is why hata ukienda kuoa unaambiwa you have finally found your better half, which means you are all not complete. Wewe uko half huko, yako half huko, so you have found your better half, so you are trying to complete each other. Cheating haikujangi hata juu ya pesa peke yake. Cheating happens around a lot of things. Money inaweza kuwa tu just a factor because wanasema lack of money is the root of all evil.
Okay.
Na bado too much money can also make you do evil. So all narrows down to how you control this thing called money. But Nairobi relationship, wewe umeona relationship gani ina work bila pesa? Utakaa na msichana wenyewe huko unamwambia ati tukule by faith. Ati mnaanza kupiga story ya sapa nyama, ati ushaikula nyama, imewekwa kachumbari, ukitoa hiyo kachumbari unaweka nini nini nini. Mtakula hiyo relationship hiyo.
But
Even if ataku understand, all women have a breaking point. Ndio anakupenda, women don't cheat because of money, anaweza cheat because of other things. Mwanaume anaweza cheat because he wants to cheat. Mwanaume attach na emotions, a woman attaches a relationship with emotions. Utapata mtu maybe hamuna chakula, ameenda ameambiwa nipatie kamoja, apeane yako kamoja na ajitoe, na si ati kulikuwa na mapenzi hapo ndani. Lakini mwanaume si unaona anaweza zunguka tu. Hakuna emotion attached. Wacha kushtuka ni kama hujaikuwa kwa relationship kama hiyo. A poor man is only loved by the mother. Tafuta pesa bana.
Ah!
Acha kuji- A poor man is only loved by the mother.
Hebu rudia.
Mama yako ndiye atakuunderstand.
Sivyo, there are women out here wenye wana understand mabwana zao.
Atakuunderstand. Every woman can understand a man hata kama huna, but women have a breaking point. Kuna mahali hata stomach ifike mahali aone
Na yeye mwenyewe mbona asitafute hiyo pesa aweke hiyo relationship ikuwe strong?
nani atakuwa ameweka mwingine.
Si eti mtu anaweka mwingine. Like, let me give you this example, man. You are working, then accidentally ama kitu ingine ifanyike, you lose job. So will this lady leave you just because you just lost your job?
You know, there was a debate some time back.
Okay.
Walikuwa wanasema that mwanamke, you people are not supposed to get married if you don't have a job. Unaona? Because a relationship is not built on love alone. There are other factors zenye zinakuja. Kuna bills that needs to be paid, kuna things that need to move in that house. Mwenye nyumba anataka pesa yake, wewe lazima utoke uende, si ndio? So walikuwa wanasema ati if you don't have money you're not supposed to marry. By then I used to support that debate because nilikuwa nasema, what if I get married and then kazi niishie katikati, will I postpone my marriage? Niambie bibi yangu kazi imeisha, rudi kwenu, nikipata form ingine rudi. See, now it means you'll have to survive.
Okay.
But now that's what I'm telling you, every human being has a breaking point. The same way hata kama wewe bibi yako kuna vitu anafanya every day repeatedly, in as much as you don't have a good job, kuna mahali atafika yeye mwenyewe. Si anakaanga na watu, si anatembea, si anataka kununua mboga, si anataka kufanya, si anapata advice.
Sure.
Bwana, huyu mtu namvumilia na kuna mahali anaweza saidika. Kuna mtu hapa anaweza kunini, anakutaka na huyu mtu anafika bei. Haimaanishi that all of them can cheat, but si kuna ule mtu mwenye ataona yenyewe hii rent tunaenda kufukuzwa kwa hii nyumba na huyu mtu amesema tu nimpatie moja and then nisaidie bwana wangu kusort hiyo. So already it's cheating.
Ai.
But cheating also Iko na different forms of cheating. It doesn't have to be a physical form of cheating. Do you know kuna mpaka cheating hii ya kuchat tu?
What is cheating then?
Tumie picha, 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 picha.
Because I don't understand what cheating. Guys, what is cheating then? Kwani kuchat kwa simu, What is cheating according to you?
See, there's sex testing.
So,
Naambia wewe ndio unaambiana hapo, hebu tuma picha. It doesn't have to be physical. There's emotional cheating. Mapenzi si hizi vitu nasikia.
Niko nchi gani?
You have never seen people wana date online Facebook na wana separate kabla waonane.
I've been a victim.
Relationship ili break na you guys have never met. Ushaikuwa victim?
Yeah.
Nyinyi ndio wale mlikuwa mnaandikianga mpaka Beyonce message Facebook.
You break before you what?
Hi, hi Beyonce. Mpaka unalia. Partner wako amekuacha kwa Facebook.
Okay, so what me personally, how I understand cheating is having a relationship out of another, like you having a relationship with someone yet you are in another relationship.
But you can be in a relationship with someone and that someone doesn't know you are dating him or her.
See, that's now.
Well, now there was a case. Jamaa alipata bibi yake ana cheat na imeleta shida. Na sasa kuangalia ile kesi ilikuwa pale, ana realize bibi yake alisoma message ya bibi yake akapata boyfriend ya bibi yake ana claim bibi yake ana cheat na bibi yake ana cheat na mtu mwenye si yeye.
Okay.
Sasa yeye hatajui ana stand wapi kwa hii relationship. Ni kama wewe kuja kwa nyumba jioni usikie bibi yako alipigwa na bwana yake. Utakuwa confused.
Eti bibi
Bibi yako amepigwa na bwana yake na wewe ndio unaishi naye.
bwana yake amempiga. Wacha ng'ombe. Unasema nini bwana?
Si amekuja na dent. Wewe unasikia story kwa blog na unajua huyu mama alipigwa na bwana yake na wewe sio huyo bwana ulipiga. Lakini wewe ndio unaishi naye. Anasema na sana wana na bwana mwingine pale nyuma. Ndio una realize haya. Kumbe bibi yako ako na bwana mwingine.
So money is the main reason why cheating is, nini, relationship doesn't work.
Money is the major contributor.
Okay.
Kitambo watu walikuwa na date. Si kitambo ilikuwa ina run tu poa.
Huh?
Hauna doo, bibi yako anakuelewa, anaweza enda ambia hata mzazi wake, bwanangu sasa ana job. Na utakupiga backup kidogo. Lakini ukikosa, lakini mama yako labda anaweza kuunderstand.
But what I believe, wanawake wanafaa kuwe tu nini, kama when you are down, I think a lady, si yeye mwenyewe anasimama na bwana yake anasema hii mwezi umekosa, let me pay the rent.
For better for worse. But that one now revolves for worse. Hiyo better toka kwanza.
Okay. So, you know, that leads me to another question. My next question is, Simpson, can you date a lady who earns more than you?
Yeah, I can, but 20%.
Oh.
Unajua, if your wife earns more than you, then you must be emotionally strong.
Hey.
Mwanaume ni do. Tafuta tu do. Wachana na hizi excuse mingi ati kaniu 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 kaniu. Wewe tafuta do. Unajua now for instance, ukiwa na do na upatikane una cheat, venye utahandliwa na ule mwenye hana do na alipatikana akicheat, it's too different. It's two different things. Wewe utaanza kukumbushwa hata ukikuwa na boxer, hata ukikuwa na nini, au ukikuwa na nini, alafu eh? Lakini mwenye ako na doa, mwenye ako na doa akipatikana na mtu hapo anaambiwa mimi bora tu watoto wangu wasome.
Na si umesema yes.
Hakuna ka clause ya break up hapo ndani.
Uh-huh.
Hii yako tu naye unaweza pigwa uvurutwe kwa ploti mpaka nje. Hii tabia gani hii? Kwani ulilaaniwa wewe?
But so, okay. Let me get an example of Tanzanian president, Mama Samia Suluhu. She is more powerful than the husband. She earns more than the husband. And the relationship still works. I only think it respect. Ukirudi kwa nyumba, you are a wife. Am I wrong? Ama usipeleke mbali, Gladys Wanga.
Let me tell you something.
Okay.
Hakuna anywhere. Do you know in the Bible marriage came before the church?
Yeah.
And you know there's nowhere that is written inasemanga, "And the man shall love the wife and the wife shall submit." There's nowhere that it has been written that the woman shall love the husband. A man treats respect as love.
Hey.
So if you want that respect, wewe honor your wife. Fanya role yako as a man yenye Mungu alikupatia. Unless kuko tuna kesi kama maybe accident, nini, kitu yenye iko beyond control. That's understandable.
Okay.
But hizi zingine zote ati sijui job ilikatika. Do you know as a man ukirudi, ukipatia mwanaume ile space ya ati hana job unamuunderstand, most of them wanaenda wanalegea. Ndio unapatanga huyo mama ataishi kulipa hiyo rent, ataishi kusort hizo bills.
Okay.
Mwanaume anataka pressure.
Mm-hmm.
Most of the men work well under due pressure. Hauna kazi lakini mshtue shtue kidogo na jump start ndio nini eh? Mimi naenda kwenu yeye anaamka anaenda ana apply ana apply ana apply anarudi. Hivyo mtakaa. Lakini ukisema tu ati, "Oh, you know me, I'm an understanding wife. Bwana wangu hana kazi sasa, acha tu tungoje, we are hoping for the best," nini, hiyo mtakaa. The man will not go beyond his means.
Okay.
Akipata ile comfort zone umemmaliza. So a man has to be challenged. Hakuna cha rahisi. Ingekuwa Mbavu Destroyer angekwambia anaku rahisi. Kuna rahisi.
Okay, but oh, how easy relationships are ladies who earn more than them, and how are they working? Like how? What roles? Okay, what duties do these people play, or how do they make their relationship interesting?
That one needs a mature man.
Okay, and a mature lady.
Mtu mwenye you're not into, a relationship is all about, wanasemanga relationship is all about nini? Connection and completion. You complement each other.
Okay.
Once your relationship turns into a competition, haiwezi grow.
Mm-hmm.
Because utakuwa unaenda unasema sasa huyu mama ameanza, now we want to compete with your wife. Kama ako juu yako and you're playing your roles effectively, hamwezi sumbua. For instance, my wife is a governor, niko na hiyo, tuko na hiyo nyumba kubwa nini nini, and I'm just performing my duties as the husband. Hamwezi sumbuana. Si hata atakuwa na ile heshima ataona bwanangu anafanyanga yeye hiyo pesa yake. Lakini ukienda useme sasa mimi nimeacha job juu wife yangu ni governor ama president, sasa mimi siendi hustle. Sasa unakaanga kwa nyumba yeye ndo anaenda na nini? Hapo ndo madharau inaanza.
Mm.
At least do something. Move. Chapa job, hustle. Itajipa. Unasikia kuna watu wanasemanga wanaume ni wa Mungu. Huwezi kuwa wa Mungu na umezubaa.
Mm.
Hata wale disciples wote wenye Mungu alikuwa anatembea nao, aliwatoa wakifanya job. Si kulikuwa na tax collector, si kulikuwa na fishermen, si kulikuwa na makapenta?
Yeah, by the way. Yeah.
Kuna mtu alipatikana kwa idol ati juu ni mwanaume?
Uh-uh.
So as a man, work, do something. Whatever your hand finds to do, do it. Shida inatokanga mahali ule dem anaona I'm providing, mimi ndio naenda job, naleta, huyu mtu anashindanga kwa nyumba, ati wacha niende mtoto shule, nifanye hii, nifanye hii, alafu unasuba.
Mm. Mm.
Napatiwa advice anaambiwa hii ni kuweka huyu mwanaume akuwe mjinga. Akirudi sasa, kishapata advice kidogo, anakuja anasikia unamnukia kitunguu. Akikuangalia hivi anasikia tu harufu ya kitunguu. That's where the problem starts.
Okay.
But as a man, work.
There's no shortcut.
No shortcut. Once a man, always a man.
So me, okay, me for example, me personally, I'm really working for myself. I know my future will be bright.
No, but you know your wife is earning more than you.
Who, which wife is earning more than me?
Spiritually, not physically. The one you want.
Okay, I was making an example with me. So me siku moja, okay, I have my own money, I have a little money that can sustain me in my life. Nikipata mtu ana earn more than me and she is ready to settle, should I reject?
No, I've told you be emotionally strong.
Hey.
Know your roles as a man. Hata akiwa na pesa kukushinda, cheza role yako. Usimwache, mchukue. Mnaweza saidiana one two in ideas, mnaweza execute because you're partners. But ukienda ufike useme ati juu yako na mingi, wacha mimi nisubae, hapo ndio mahali problem itaanza. Ukipata chukua. But shida inaweza anza na mwanaume because mwanaume ataanza kufeel inferior.
Mm.
Imagine sasa mmeenda matanga huko ushago. Mnaambiwa hii harambee inataka 10,000 hivi, anatoa mbele ya watu. Acha tulipe yetu na bwana yangu. Mnaenda kukula lunch, anaekelea mbele ya watu.
Okay.
Nini tutaanza kufeel ile wanaume ndani yako inakwambia, "Oi, huyu mama ananidharau."
I once had it was like an advice to ladies. When your husband is broke or mfuko yake haiko sawa. Kuna msichana alisema you can even pay school fees, then tell the kids that ni baba ndiye amelipa. If you buy your kid something, unawaletea eti baba ama unapatia baba pesa, akirudi nayo anarudi, he brings it to the kids. Is it possible?
Me what I know, kama unataka kupatia watoto wako kitu, jifunze kupatia watoto pesa mbele ya mama yao. When you're doing something as a man, wapatie mbele ya mama yao. Ndio watoto waone ni baba amefanya nini. Sijui maybe mnaweza kuwa mlikosana na wife jana usiku na take advantage. Watoto waonange huyu baba hatupendi, ni mama anatubuyia. Utafanya?
Okay.
Kama unalipa school fees, unasema school fees yenu ndio hii nimepea mama yenu. Ndio mlikuwa mnataka, ndio hii nimepea mama yenu. Wanaona ni baba amefanya nini? Ametoa amepea.
So what if tuseme mama ndiye ako na pesa, when the kids are not around, ama kwa chumba tu ama somewhere kama kids hawaoni, anakupea pesa, then you come and do it hivyo venye umesema mbele ya kids. Is it possible? Can a lady do that?
Yeah, there are some ladies who doing it.
Some.
Some. Out of 100, maybe 3.
3%.
Takufinyia pesa chini ya meza kwambia ndio hii. Mwanaume ni pesa.
Director, umesikia?
Wacha kwenda kula mkombero, tunatafuta nguvu za kiume. Tafuta tu pesa.
Ni kubaya hapa yenye. Guys, you still watching WUOD ADHIS TV show? One and only Simpson the Entertainer. MC ni mngapi?
Jambo.
We are back after short break. All right, guys, welcome back. WUOD ADHIS TV show? Simpson the Entertainer. Entertainer and
Entertainer.
Entertainer. Na hii jina ya Nexus ilitokanga wapi wewe kwanza?
Nexus ni jina ya biashara.
Biashara. Na Simpson?
Nexus means a series of connections.
Okay. Series of connection. Then Simpson the Entertainer iko ndani ya Nexus.
Is an MC under Nexus.
Okay. Right, guys, if you're looking for a number one super MC, look none other than Simpson is here.
Yeah.
My next question on the show tonight. Can a man and a woman or a lady and a man just be friends without anything?
No.
Why? Yes.
You support it's a yes?
It's a yes.
I think it's a no.
Why?
Because kuna mtu anaweza kuwa beshte yako hata unaangalia unaona ai, hii si urafiki, hii hata kama ni ubeshte wacha iumane, lakini che nirushe mstari.
Simpson. You know, okay. Having a lady as a friend doesn't mean that you must do something with her.
According to you.
According to me. But you can just be friends, man.
It depends with the kind of friendship, but nakwambia kuna ule unaangalia unaona hii hata kama ni urafiki, wewe pia unaumia. Unajua there was a time kulikuwa na huyu jamaa anaenda kwa nyumba ya dem. Anasema ni rafiki ya huyu dem, anaingia na knock. Anaambia huyu msichana, shall we pray? Wanaomba. Kaomba kaomba, ikakuwa ni routine, asubuhi akitoka wanaomba, jioni akirudi wanaomba. So see the lady knew that this guy is just a friend. And then siku moja huyu msichana akakuja akamwambia, kabla uniombee, niko na good news. Aha, good news. Aha. Hii maombi yako imenisaidia mpaka Mungu amenibless na bwana. Jamaa akasema back to sender, it cannot happen. Nikiwa wapi? Kama bwana hujaniambia kitu yote. Ati kwani hii maombi yote naombanga kwani wewe uonangi ni nini? But we have just been friends. So jamaa anasema ati yeye ange marry because he was waiting for that lady's husband to die. So kuna marafiki, kuna ule mwenye utaangalia tu unaona wacha tu ibaki friendship, lakini kuna mwingine, kuna mtu anaangalia anasema hii ni more than friendship.
But just a friend, Simpson, having just a
See, that's why I've told you they are different.
But my point was yes.
Are you trying to say you've never had a friend you've admired? Be honest. Wacha kufunika macho na miwani ati nini. Wewe unataka kusema there's no friend you've ever admired. Wewe umekuwa tu holier than thou that any time you come across a good friend, wewe inakuwanga tu ni friend.
It's true. It's true, but it depends with the level of maturity. You can be friends, but you keep boundaries.
So it depends with the level of maturity. Kumaanisha wewe, when you are having a friend and then you want that friend, now you don't want to speak because you don't want to be seen as immature. Now what if it happens one day and then that friend proposes to you that mimi naona umekaa na mimi for long, you're not talking anything, me I want us to go more than friendship. Will you be mature that time?
You know, that's now where weakness of man. That's now our weakness.
Something must kill a man.
Something must kill a man. Okay. Best yako, you can even know, you can even be friends with the husband or the boyfriend. There's no problem. So long as you have boundaries. Wewe mwenyewe unajua hapa siwezi pita, hapa siwezi pita, hapa siwezi pita. You maintain your boundaries.
Hawezi pita. But have you ever found yourself in a room where you're just the two of you? And then unasema, me, you know, this girl is just my friend, there's nothing we are doing. And then now the spirit in that girl moves, not your spirit. Are you trying to tell me that you'll say that now this is huyu ni beshte nini?
Hapo tayari okay,
Ah, sasa tuseme tu sasa yeye ndio yake imemove. Spirit yake imemove, si yako. Wewe uko na hiyo level ya friendship. So ile pepo yake imove.
But you know, you said ladies are emotionally attached, si ndio?
Utasema now that this
You know, a lady ataanza kwanza, akianza moving in love with you, ataanza kuchukia maybe your girlfriend.
Do you know? Ukifanya research you'll come to realize that dem anaweza angalia chali hivi the first time na aseme huyu unaweza mpatia. Na ataangalia mtu ajue huyu naye.
Ladies, is it true?
Ask them.
Is it true?
Nenda ufanye research, ask your friends.
Uh-huh.
Hivi anakuona hivi anasema huyu hata kama ni beshte ya mzee, kama ni beshte ya nini, huyu naweza jikaza kidogo. Despite the fact that they're emotionally attached, we are human beings. Hata asiposema ama usiposema, kuna mtu atakaa angalie and then apime hiyo weather aseme it's not bad.
Okay.
Lakini wewe at least wewe you are a good man. You'll go to heaven.
Sijasema eti nini. Oh, you know, it's hey, ni ngumu.
God bless you, my brother.
Thank you so much, my brother.
You are a good man.
Ah, sijaoa bado. I don't have a wife. Yeah.
Hiyo ni kujitetea. We know your wife ule ako ushago, wachana na huyo wa Nairobi.
But Simpson, idwa ketho na ji. Okay. I've seen so many people with different gender friends, like male friends, female friends, but the hiyo boundary iko tu sawa.
See, even us we have friends. Wengine we respect each other, lakini even in the line of duty, there are always challenges.
Like if you have a problem, I know.
Is your life so smooth to the extent that wewe hujaipatanga challenge ati ukue you are a man? Kuna mahali inafikanga unaangalia unasema, hey, kwani huyu alikuanga wapi nikioa? Where were you? I wish I met you earlier. That doesn't qualify you to be weak. It's human. But because you are a blessed man, you won't understand.
Sina say. But what I know is a man and a woman can just be friends without anything, man. Wacha kunidanganya. That is what I know. That is what I know. You can't convince me on that. Wacha nikuangalilie swali lingine. Okay. I've seen pali naishi naitwa Kileleshwa. So, I've seen so many women driving big cars. So my question is, are women becoming more financially independent than men?
Yes. When you go around, even if you look at the programs in the television, you hear so much about women empowerment programs.
Okay.
What we shall see about men empowerment? So the women have been raised to a certain level that wanapata empowerment sufficient.
That is a question.
But now, These people who are uplifting these women to that level wanaacha boy child huko chini. So that's why unapata kuna hizi makesi za gender based violence, because now men wana feel wako degraded. Bibi yako ako informed because people pay for information. Now your wife is informed. Hawa anaingia sacco, wako kwa machama za wamama, wewe uko kwa chama gani? Isipokuwa ya hizi za political parties. Are you in any chama? So now kwa hizo chama the women wanakuja, they pull up their strings together, wana mix pesa zao zinaenda. Wanaume mnafungua chama, mtu wa kwanza akipatiwa pesa ameacha chama. Wa pili anakuja anawaambia kama unajua unataka kutoroka chama toka mapema. Sisi tunataka kubaki na watu serious, tunasema "Ah, hapa watu ni serious." Unaenda unaekelea pesa. Tena wa pili ametoroka. So the women are more empowered.
But that doesn't mean that they are becoming financially independent. Pesa ya mwanamke ni yake, lakini pesa ya mwanaume ni tamu tu, hata kama ni kidogo. If you give your wife money, like, it's fine.
There's a popular Luo saying, even the women from Luo say, adak makati ionge.
Adak makati
Nano kichuna. Nano kibadha wuod ng'ane. Yenye unaweza itwa mpaka na jina wuod Adhisa no kibadha pare. Adak makati ionge. So that shows you when you're financially independent, zile vitu zenye zinataka kufanya ukuwe tied to someone because you feel I cannot do this on my own. Now they have the ability to do it on their own, which is good. But now even the men now need empowerment. Wow, wanaume pia wainuliwe juu so that they can go to the same level. Sema what a man can do, a woman can do, angoa. Can do better. Kitambo women used to sit in the house wanangojea bwana aende hustle alete. But now venye unaamka asubuhi unaenda job, it's the same way your wife can also wake up in the morning and go and make that money. So whether you are there to provide or not, they are empowered, which is good.
But I think that's a disadvantage to us as men because they no longer see our value as like kose guys, let me speak French. Kose wacho niya ni adak kati onge, meaning you are not important to their lives.
Yeah. Why will you be important and she has what you have?
So that leads us to we are becoming valueless to their lives.
To some, not to all.
Because a woman can't have money na pia unataka kuheshimu. They are this independence of them having money is a problem to us.
So you know when a woman makes money, they are thinking, most, not all of them, mtu atasema, when a woman makes more money anasemanga, I want to stay on my own. Na mwanaume akitengeneza pesa anasema anataka kuongeza bibi mwingine. So see, the thinking is different. So dem akimake do mob, aone ni kama we ni burden, I'd rather stay on my own. And you, when you make money, nasema kuna Njeri aliishingi kuonaga siwezi kuwa mtu, acha niende nimtafute. Muoneshe that now I made it in life. Now you're two different people.
Mi naona kama some 10 years to come there will be high rate or the high number of women without husbands. Yeah.
Haiwezi kuwa.
Because men have become lazy.
Mtapigania tu hapo ndani.
Are you sure?
Hapo ndani ndio mtakanyagiana hapo.
Men have become lazy. They don't want to work, but women are really, really working for their money. So no, akishapata pesa ndio unaona anakuja anachukua mtu kama wewe anaweka kwa nyumba. So you are now the wife.
Women are not working hard. Women are working smart. See, they pull up their finances. Wewe hutaki kujoin any circle, you're not in any group, you're not in any chama, you're not in anything, and then you want to succeed hapo katikati. So the moment they come together, kitu yenye ilikuwa ni ngumu kwako kuachieve. Let's say for instance, you want to set up a business and that's costing you roughly like 100,000 to start. Wewe si utatafuta hiyo 100, but your wife can join a chama mali wako wa mama mia na kila mtu ameambiwa atoe 1000.
That's 100,000.
Na wewe you say, oh, I'm trusting God for capital.
To start this business. You will trust until one year is over. You're still waiting for something for you to start up what you're supposed to be starting.
Okay.
But then they come together. So that's where we men go wrong.
So the reason, women are always, they understand each other. They understand each other's situations and they can converge. Najua sisi men kiburi yenye tuko nayo huwezi shirikiana na mimi. Ndio unishinde. Ama kila mtu afanye tu kazi kivyake. So that's where we go wrong.
Wanaume wanaweka into competition. That's why we never move. Shida ikikushika, unajua when you succeed as a man, learn to light up the fire of your friends and your family members. So that when your fire goes off, they can easily lighten up yours. Instead unaenda una consolidate all the forces on your own end. It makes it difficult that when you go down, you're going down forever. Ni ngumu urudi juu.
True. Winjore. That's very true. So I think that comes to the end of the topic of today with Simpson the Entertainer. Keep on subscribing to my YouTube channel, Wuod Adhis TV Show. You're looking for number one MC, Simpson is here, man. Yeah, tell my fans something.
MC Njamo. Thank you very much. Wuod Adhis fans? It was nice being part of your program today. And as an MC and event planner, it was a pleasure. Santeni sana. Hope you follow our pages, Simpson the Entertainer, Facebook, IG, TikTok. Keep it locked on the number one station, YouTube channel, Wuod Adhis TV Show. Thank you.
Guys, let us meet in the next episode. Keep it locked, man. Goodbye.
Tonight.